Kiukweli baby leo nimeenjoy sana. Yaani ukizingatia leo ndo kama siku yetu ya ngapi leo? Kiukweli umenifurahisha sana. Yaani wewe ndo mwanamke wangu wa kwanza ambao unanipa mapenzi ambayo namsahau hadi jina mama yangu.
Wewe, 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 hiyo umeitoa wapi? Umeitoa wapi hiyo?
Baby, huyu Viki ni nani?
Huyo mtu ni mtu wa Saidi. Sawa? Saidi aliniomba simu akasema bwana naomba kuna demu wangu mmoja ni chat naye kwa simu yangu.
Hapana. Na kwa nini anakutumia message?
Unajua
Naomba uniambie. Huyu Viki ni nani?
yaani huyu Saidi, huyu ni Saidi.
Huyu ni nani huyu Viki? Saidi amefanya nini?
Saidi, yani
Kwa hiyo Saidi anaweza akatumia simu yako kuchati na mwanamke mwingine kwenye.
ndo nataka unisikilize kwanza mpenzi wangu, unisikilize. Unajua Saidi ana matatizo kidogo. Juzi alikuwa na mwanamke wake mmoja hivi.
Hapana, hapana, haiwezekani.
Nisikilize, nataka nikuonyeshe. Wewe unaweza kaa uniamini, sawa? Huyu kama nataka kuamini kama ni Saidi. Ngoja nimpigie Saidi alafu nimuulize.
Nipigie.
Nampigia Saidi hapa hapa. Mimi unafiki sipendagi. Alafu mimi masuala ya unafiki mbele yako mimi sipendi. Ngoja kwanza bwana. Mimi kwa nini Saidi anapenda kunifanyia vitu vya ajabu kama hivi? Mwehu sana. Mimi nishamwambia message yako anafuta. Ngoja umsikie. Usikie, ngoja umsikie. Inaita. Sikiliza tu kwa makini. Wewe sikiliza tu. Side.
Poa, manya. Eh?
Side kama Side.
Niambie jamaa wangu vipi?
Safi. Sasa mwanangu, hivi wewe una akili gani lakini rafiki yangu?
Nini tena?
Wewe juzi mwanangu umechat na Victoria kwenye simu yangu alafu umeacha message mwanangu kwenye simu yangu. Mwisho wa siku mimi bibi wangu kaziona.
Victoria?
Sasa sio yule mwako yule Victoria yule umechat umeacha message.
Hapo ndo kuacha ujinga, nipo na shemeji yako hukuona niletaje ujinga wewe?
Side, sikiliza bwana, usikatai message za kwako bwana. Unanielewa? Umesikia?
Mbona rafiki yako anakataa?
Nisikilize mpenzi wangu, nisikilize basi.
Hapana, nataka uniambie.
Nisikilize basi.
Nataka nijue Viki ndo nani?
Huyu ananikataa kwa sababu yuko na mke wake. Angekuwa yuko na mke wake asingenikataa.
Hapana. Huyu ni mtu wako, si ndio?
Alafu unaona sasa vile alivyo anakata simu au
Hapana, haiwezekani. Huyu Viki ni mtu wako.
sio wa kwangu, nisikilize.
Na kwa nini unachati naye? Huyu ni mtu wako baby, usikatae.
Huyu ananikataa kwa sababu yuko na, nisikilize mpenzi wangu. Huyu ananikataa kwa sababu
Hapana, huyu ni mtu wako.
Aina hii ya vijana.